Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri tano za Yesu Kristo katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 19. Tutaanza na siri ya kwanza kabisa inayosema Yesu nyumbani kwa Zakayo. Luka 19 mstari wa kwanza hadi wa 10 iko wazi, lakini leo mimi nitaeleza kwa maelezo kwa ufupi, lakini chukua Biblia yako ufuatilie maelezo haya na kuyathibitisha. Siku moja Yesu alipokuwa anaelekea Yeriko, wakati ameingia katika mji wa Yeriko, Zakayo mtoza ushuru alikuwa amezisikia habari za Yesu Kristo zikivuma katika akili zake, lakini alikuwa hajapata nafasi ya kumuona huyu Yesu jinsi anavyofanana. Siku moja alipoyaona maandamano ya Yesu Kristo, alienda akatega kwenye mti njia ile ambayo Yesu Kristo atapitia, akapanda juu, akakaa, lengo Yesu Kristo atakapopita amuone vizuri na kumfahamu zaidi. Kumbuka huyo Zakayo mtoza ushuru alikuwa tajiri, lakini alikuwa ni mfupi wa kimo. Haya, siku hiyo ikafika, na Yesu kwa sababu alikuwa ni Mungu na roho yake nayojua mawazo ya kila mmoja, alipofika kwenye ule mti aina ya mkuyu, akautazama nyuma, akamwona Zakayo, akamwambia Zakayo, shuka, leo nitakuwa nyumbani mwako. Akashuka Zakayo, akafurahi, akaenda na Yesu Kristo na wanafunzi wake mpaka pale nyumbani kwake Zakayo. Na alipofika akapika chakula kizuri kitamu, na rafiki zake walikuwepo, lakini Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake. Na watu walipoona ule umati umeingia kwenye nyumba ya Zakayo, watu wakaanza kunung'unika, wakiona wivu na kusema, huyu kweli anaingia kwa mtenda dhambi, mtoza ushuru. Lakini Yesu Kristo akasema, leo utukufu wa Mungu upo katika nyumba ya Zakayo. Zakayo wakati yuko katika meza ya chakula na Yesu Kristo, akaanza kumwambia Yesu, Zakayo huyu mtoza ushuru, e Yesu, mimi nitawapa nusu ya mali yangu maskini, na kama nilinyang'anya mali kwa udhalimu nitairudisha mara nne kwa wale niliowanyang'anya. Yesu Kristo alifurahi sana, lakini Yesu Kristo akatamka kwamba leo mimi nimekuja kwenye nyumba ina utukufu humo hapa, lakini mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Tunafundishwa nini? Zakayo alikuwa ni mtenda dhambi, lakini amempokea Yesu kwa kishindo. Kumbe tunafundishwa kwamba watenda dhambi, watu wasio wacha Mungu, wana roho nzuri pengine kuzidi hata watu wanaohudhuria makanisani kila siku. Kwa sababu kama wewe unanifuatilia vizuri, kitabu cha Luka sura ya 18 tulikutana na tajiri aliyeshika maagano ya Mungu vizuri na amri zote, na aliyekuwa anashika maandiko vizuri na kushika amri pamoja na kwamba alikuwa anatoa 1 ya 10, lakini Alishindwa kuziuza mali zake na kuwapa maskini. Zakayo hajaambiwa lolote na Yesu Kristo, lakini Zakayo ni mwenye dhambi na amejikomiti mwenyewe kwamba Yesu, hili mimi nitalitenda, kuthibitisha kwamba wana wa mataifa kumbe wana huruma kuzidi hata wana wanaojiita ni wana wa Mungu. Pengine naongea na mtu ambaye ni mwana wa Mungu kabisa, anatakiwa ajifunze. Sisi wana wa Mungu, mimi na wewe tujifunze kupitia mtumishi huyu Zakayo, mtoza ushuru na mwenye dhambi, ili tupate kuiga matendo mazuri aliyoonyesha mbele ya Yesu na kumkaribisha. Pengine alikuwa na mamlaka ya kusema, Yesu, mimi nilikuwa nataka nikuone tu, mambo yameishia hapa. Angekataa kwa sababu alikuwa na mamlaka na kinywa chake, maana alikuwa na uwezo wa kusema mimi naenda kazini, lengo langu la kupanda kwenye mti huu ni kukuona tu. Siri ya pili, mfano wa mafungu 10 ya fedha katika ufalme wa Yesu. Luka 19 mstari wa 11 hadi 27 inasema, walipokuwa wakisikiliza haya, Yesu aliendelea kuambia mfano, kwa sababu alikuwa anakaribia Yerusalemu na watu walikuwa wakizani ya kuwa ufalme wa Mungu ulikuwa unakuja saa hiyo hiyo. Hivyo akawaambia, mtu mmoja mwenye cheo kikubwa alisafiri kwenda nchi ya mbali ili akapokee madaraka ya kuwa mfalme kisha arudi. Hivyo akawaita 10 miongoni mwa watumishi wake, akawapa kila mmoja fungu la fedha, akawaambia, fanyeni biashara na fedha hizi mpaka nitakaporudi. Lakini raia wa nchi yake walimchukia, wakapeleka ujumbe na kusema, hatutaki huyu mtu awe mfalme wetu. Hata hivyo alirudi akiwa amekwisha kupokea mamlaka ya ufalme. Akawaita wale watumishi wake waliokuwa amewaachia fedha ili afahamu ni faida kiasi gani kila mmoja wao alivyopata kwa kufanya biashara. Wa kwanza akaja na kusema, Bwana, kutokana na fedha ulioniachia nimepata faida mara 10 zaidi. Yule bwana akamjibu, umefanya vizuri mtumishi mwema, kwa sababu umekuwa mwaminifu katika wajibu mdogo sana, nakupa mamlaka juu ya miji 10. Wa pili naye akaja akasema, Bwana, fedha yako imeleta faida mara 5 zaidi. Bwana wake akajibu, nakupa mamlaka juu ya miji 5. Kisha akaja yule mtumishi mwingine akasema, Bwana, hii hapa fedha yako, niliitunza vizuri kwenye kitambaa. Nilikuogopa kwa sababu wewe ni mtu mgumu, unachukua ambapo hukuweka kitu na unavuna mahali ambapo hukupanda kitu. Bwana wake akamjibu, nitakuhukumu kwa maneno yako mwenyewe, wewe mtumishi mwovu. Kama ulifahamu kwamba mimi ni mtu mgumu, nichukuae mahali ambapo sikuweka kitu na kuvuna mahali ambapo sikupanda, kwa nini basi hukuweka fedha zangu kwa watoa riba, ili nitakaporudi nichukue iliyo yangu na riba yake? Ndipo akawaambia wale waliokuwa wamesimama karibu, mnyang'anyeni fungu lake la fedha, mkampe yule mwenye 10. Wakamwambia, Bwana, mbona tayari anayo mafungu 10? Akawajibu, nawaambia kwamba kila aliye na kitu ataongezewa, na yule asiyetumia alichonacho atanyang'anywa hata kile alicho nacho. Lakini wale adui zangu ambao hawakutaka mimi niwe mfalme juu yao, waleteni hapa mkawaue mbele yangu. Yesu Kristu anatufundisha nini katika mfano huu? Anatufundisha jambo zito kabisa, kwamba ufalme wake unafanana na watu aliyowapa fedha wakazalishe, na kuzalisha ni kuokoa roho za watu. Lakini hiyo fedha Ni uhai. Uhai kila mtu amepewa ili atumike kujenga ufalme wa Yesu. Unaujengaje basi? Maana wengine wanasema labda waliopewa mamlaka ya kujenga ufalme wa Yesu ni wale watumishi wa Mungu, mfano kama mimi. Hapana. Kila mtu amepewa mamlaka ya kujenga ufalme wa Mungu, na kila mtu anahubiri, kila mtu anahubiri. Wengine wanahubiri kwa picha, wengine wanahubiri kwa vitendo, wengine wanahubiri kwa kutenda mema, wengine wanahubiri kwa kubariki, wengine wanahubiri kwa kadri hata wanavyofanya kazi katika maofisi yao. Kwa hiyo unavyohubiri kwa haki, unazalisha, unazalisha. Ukumbuke kuna watu wanakopi na kupesti mwenendo wako, na wengine wanabaki na shuhuda katika maisha yao. Huko ni kuzaa na kuongezeka, na Yesu Kristo atakulipa mara mbili kwa yule unayefanya vile. Lakini kwa yule ambaye hazai na kuongezeka, maanake anaenda opposite na neno la Mungu la haki, amani, upendo, msamaha, atakatwa na kuuawa mbele ya madhabahu ya Mungu, na Mungu akishuhudia. Ukumbuke Yesu wakati anahubiri pale, alikuwa anajielezea yeye jinsi alivyo. Alikuja ulimwenguni, watu wakamkataa, wakamtupa, akaenda mbele ya Mungu ya kiti cha enzi, akapewa mamlaka, na atarudi kuja kuhukumu ulimwengu huu huu uliomkataa, wale waliomkataa. Pengine naongea na mtu ambaye bado hamwamini Yesu Kristo. Huu ni wakati wa kumwamini atawale maisha yako kiroho kabla ya parapanda haijapigwa, ili atakapokuja iwe rahisi kukuokoa. Siri ya tatu, Yesu apokelewa kwa shangwe mjini Yerusalemu. Luka 19 mstari wa 28 hadi 40. Nitaeleza kwa ufupi. Yesu wakati anaelekea Yerusalemu, wakati amekaribia Yerusalemu, aliwatuma wanafunzi wawili waende wakamletee punda aliyekuwa amefungwa kwenye lango kuu, na akawaambia, mkimkuta punda mfungueni mleteni. Na akiwauliza mwenye punda, mwambie Yesu Kristo ana haja naye. Wakamleta punda, wakaja wakamtandikia nguo, akapanda Yesu, na safari ikaelekea kwenda Yerusalemu. Wakati anaelekea Yerusalemu, alipouingia mji wa Yerusalemu, alipokelewa kwa kishindo kikubwa cha ushindi. Watu walitandika nguo zao, matawi ya mitende, wakiimba wimbo wakisema, Hosana, Hosana, mwana wa Daudi, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Tunajifunza nini kwa mapokezi makubwa mazito haya ya Yesu Kristo katika mji wa Yerusalemu? Ukumbuke kwingine pote Yesu hakuna sehemu, mji au kijiji alipopokelewa kwa kishindo kikubwa kama hiki. Jambo la kwanza, Yesu Kristo kwa sababu alikuwa ni Mungu, alikuwa analithibitisha neno lake kwamba mji wa Yerusalemu ni mji wa urithi wa amani wa ulimwengu wote, kwa mbingu mpya na nchi mpya pale Mungu atakapoziumba na kuwaweka wateule wake watakaoishi katika mji wa Yerusalemu, katika nchi mpya na mbingu mpya itakayoumbwa baada ya kiyama. Lakini jambo lingine linatuthibitisha kwamba Yesu alikuwa ni mfalme, amefika pale akapokelewa kwa kishindo. Maana yake roho za watu ziliona katika ulimwengu wa roho na kukiri na kusema huyu ndiye aliyeahidiwa. Kwa hiyo roho zinaona, maana sisi ni makopo tu, lakini vinywa hivi vinanena katika ulimwengu wa roho. Pengine mwili unaweza ukajikuta hata uelewi, ila roho imejua na neno limejua, kwa sababu roho na neno asili yake ni kutoka kwa Mungu. Lakini kitu kingine kilichojificha pale kupokelewa kwa Yesu katika mji wa Yerusalemu na huyu punda, Punda ni ameweka ishara yangu mimi na wewe. Jinsi alivyompanda Yesu ndivyo anavyotupanda sisi juu ya miili yetu na kuenenda pamoja naye na kutawala pamoja naye, na tutakirimiwa jinsi anavyokirimiwa Yesu, na sisi tunapata neema ya kukirimiwa vile vile. Ndiye punda aliyezalaulika, aliyetumikishwa na Ibilisi Shetani. Siri ya nne, Yesu aulilia mji wa Yerusalemu. Luka 19 mstari wa 41 hadi 44. Alipofika karibu, aliuona mji akaulilia, akasema, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusudu pande zote. Yesu Kristo anatufundisha nini wakati anaulilia ule mji? Hii habari ilishatimia siku nyingi sana kwa mji wa Yerusalemu, uliwahi kuzingirwa na ilitimia unabii aliouonyesha Yesu Kristo. Kwa hiyo aliuonea huruma mji wake mkuu ambao ameuteua katika ulimwengu huu kama makao makuu ya kushusha neema na baraka zote. Aliuonea huruma jinsi ulivyomkataa Yesu na kumpiga misumari, kumsurubisha, wakati yeye ndiye aliye ufanya ule mji utukuke na kuupa karama na neema ya urithi wa milele. Aliulilia kwa machungu kwa sababu alikuwa anaona hata kabla ya kutimia jambo. Siri ya tano, Yesu kutakasa hekalu. Alipofika Yerusalemu, misheni ya mapokezi imefanyika vyema. Yesu Kristo alielekea kwenye hekalu alilolijenga yeye Yesu Kristo, maana ni Mungu, kwa mkono wa Mfalme Sulemani. Alipofika kaingia, alikuta uzalimu, biashara inafanyika ndani ya hekalu. Akapindua meza zote bila kumwogopa mkuu wa sinagogi. Na walijikuta wanaanza kumuuliza, mamlaka umeyapata wapi? Hawakujibiwa. Alipindua, akavuruga, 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 akavuruga. Akawaambia, nyumba ya Baba yangu imeandikiwa ni nyumba ya sala, bali nyie mmeifanya kama nyumba ya pango la wanyang'anyi. Maana walikuwa wanabadilishana fedha, wanauza njiwa, wanauza vitu vingi. Akavuruga, akavuruga, akawafukuza kwa ujasiri, na hakuna hata mmoja aliyethubutu kumfanyia, kwa sababu walimwogopa, maana alikuwa ni nabii na alifanya miujiza mikubwa. Pamoja na kwamba Mafarisayo walikelwa na kile kitendo, lakini misheni yake ilikamilika. Nini kimejificha katika kuvuruga kila mpangilio wa hekalu na kuliweka hekalu liwe salama? Kitu cha kwanza, Yesu Kristo mwenyewe alikuwa hekalu, mwili wake ulikuwa ni hekalu. Kitu cha pili, alithibitisha kwamba lile hekalu alilijenga yeye kwa mkono wa Mfalme Sulemani. Lakini kitu cha tatu, alienda kulitakasa hekalu lililokuwa limeharibika, limekuwa hekalu la uzalimu, la kifarisayo, la kinafiki, na kulijenga upya. Ukumbuke Yesu Kristo siku anasulubiwa, alipokata roho ndani ya hekalu, vilikatika vile vipande vya pazia, lile pazia lililokuwa limeziba madhabahu kwa ajili ya watu kwenda kutoa sadaka, kudhihirisha yamekwisha. Ndivyo alivyoenda Yesu akatakasa huko, anajua misheni yote imeisha. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania nchi yangu. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.